Wapenzi wa Bongo Original Media, mambo vipi? Karibu tena katika channel mpendwa ya Original Media. Ni yule yule sauti wenu Serana. Shukrani sana kwa kuendelea kutusapoti na najua mnatutafuta sana kwa sababu bahati mbaya peji zetu zote Mega Original East, The Original East, Original East Backup, hata Original East Media zote zimeweza kuchukuliwa na bwana Instagram. Narudia, imechukuliwa na Instagram, sio hackers. Kwa hiyo tuko tunazishughulikia na tumeweza kuwasiliana na makao makuu, ngoja tuone return. Lakini meantime, kwa habari zozote tutakuwa tunapatikana hapa YouTube na pia mnaweza mkamfollow Kawi, ambapo Kawi yeye atakuwa na wa update. Mkadanganywa na mtu yote ambaye anajiita Original East Media. Hatuna page yoyote Instagram. Kwa hiyo msije mkadanganywa na mtu yote anayejiita Original East Media. Page pekee tulizokuwa nazo ni hizo zimeweza kwenda, na sasa hivi mnaweza mkatupata kwa ya Mkawi kwa taarifa yoyote ambayo ni rasmi na official. Leo bwana, story ambayo tuko nayo kidogo ni ya Gigy Money, Gigi Mapesa ambaye tuliwaletea juzi kati kwamba amenyakua dili kubwa sana Kenya, na hata hapo tuliwaletea kabla hajaenda Kenya, na baadaye tulimuona ameenda Kenya, kumekuwa na vurugu hapa na pale, lakini kwa bahati mbaya bwana, siku ya jana Gigy Money, mama wa vurugu, alilala ndani na tumeweza kupata baadhi ya video clip Gigy Money akiwa lock up ya Kenya, na nadhani hii ni baada ya Gigy Money kuhisi kwamba yuko Tanzania na kuambia mapolisi ile neno ambao wanatumia F word. F word ni kama mtu anaposema fuck you. Unaona, ni neno fulani ambalo kidogo kwa Kenya wanaitwa nini, makaru wa Kenya huwezi kuwaimbia neno hilo afu akakuacha. Kwa hiyo hatujajua direction ya hii show. At first tulikuwa tunaona ni kwamba Wife Material season 1 it was more ilikuwa na rules, ilikuwa na morals, and then tukahisi kwamba Eric Omondi anataka kufanya something like Bachelor, lakini sasa hii show is getting out of control kwa sababu Eric is keeping on kissing different girls, na nahisi pia Eric anafanya hii show kuwauza madem. I don't think it's more of wife material anymore. Ni madem kujitangaza, ni madem kupata mabwana na there is someone big behind. Hatuwezi kuwa majaji, lakini nyinyi ndio muweze kufikiria, mtuambie what do you think. Kwa sababu mpaka hivi sasa tunasubiria akaunti zetu zirudi, na zikirudi tutawajulisha hapa YouTube na tutawajulisha kwenye akaunti ya Mkawi, lakini ngoja tufuatilie hii show ya Eric na tutapata kujua who is the real boss behind it. Unajua tukiwa na peji zetu bwana, umbea wa DM unakuwaga ni mwingi sana na tunakuwaga na source nyingi sana, lakini tunavyokuwa hivi kidogo tunakuwa pembeni na ni wachache sana wenye namba zetu za WhatsApp wanaoweza kutupa umbea. Tuombeane peji zetu ziweze kurudi ili tuendelee kupata tea masaa 24. Mpaka wakati mwingine, mimi ni kisauti wenu Sera. Please, please, please endelea kutusupport na kushare video zetu. Usisahau kuhit hiyo subscribe button na notification bell, na ubaki hapa hapa kwa maombea kama yote. Mimi na sign out. Bye bye.